Kila mmoja huwa na ndoto ya kuja kuishi na watoto wake na kuwalea mpaka watapokuwa watu wazima, na ikipendeza zaidi aje kuwaona wajukuu wake na kucheza nao wakati wa uzee wake. Kwa wengine imekuwa hivyo, lakini kwa wengine mambo yamekuwa tofauti. Na moja ya wazo kubwa linalokuwa vichwani mwa wazazi wengi ni nini kitatokea endapo nitatangulia mbele ya haki na kuwaacha watoto wangu? Nani atawalea? Nani atawapenda kama ninavyowapenda mimi? Swali hili hukosa jibu, lakini haliondoi uhalisia kuwa kuna siku inakuja ambapo mtu unaweza acha watoto wako. Na hiki ndicho kilichomkuta mwanamke aitwaye Adri, ambaye hakubahatika kuwalea watoto wake mpaka mwisho. Lakini muujiza mkubwa sana unatokea na kila kitu kinabadilika kwa watoto hawa. Lakini kabla ya kutazama kisa hiki, sio siri tena kwamba ninafurahia uwepo wako hapa. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele iliyo pembeni ya neno subscribe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Adri alikuwa ni mwanamke mwenye watoto watatu ambao alikuwa akiwalea yeye mwenyewe. Hivyo kama ilivyo kwa wazazi wengine, kila siku asubuhi alikuwa akiamka na kwenda kazini kuhakikisha kuwa watoto wake wanapata kila wanachokihitaji. Kutokana na gharama za maisha kuwa juu, Adri alikuwa akifanya kazi tatu kwa muda tofauti ili mradi kuhakikisha watoto wake wanapata malezi bora na mahitaji yao yote. Hata alipokuwa amechoka sana na kazi za siku nzima, moyo wake ulikuwa unapata amani pindi anapowaona watoto wake wakifurahi na kushukuru kwa zawadi mbalimbali ambazo kila mara alikuwa akiwanunulia. Maisha yalikuwa yanaenda vizuri sana na alikuwa akiwaza makubwa sana kuhusu watoto wake hapo baadaye. Lakini kama ujuavyo, hakuna ajuaye la kesho. Mambo yalibadilika kwa kasi sana. Siku moja asubuhi, Adri aliamka akiwa hajisikii vizuri. Ilikuwa ni kama homa fulani, hivyo akajikongoja na kuandalia kifungua kinywa watoto wake, kisha akawapeleka shule. Baada ya hapo akaenda kazini, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, hali yake ilizidi kuwa mbaya sana na alikuwa akishindwa hata kufanya kazi. Hivyo akarudi nyumbani na kulala. Watoto wake waliporudi kutoka shule, alijitahidi sana kujikaza ili wasipate wasiwasi. Alipoamka asubuhi ya pili, hakuweza kufanya lolote, na kwa kuwa watoto hao hawakuwa wakienda shule siku hiyo, ikabidi aende kwenye nyumba ya jirani ambaye hawakuwa wamezoeana sana, lakini hakuwa na njia nyingine. Alipofika kwa jirani huyo, alimwomba jirani yake akae na watoto wake kwa siku hiyo, atawachukua atakaporudi kutoka hospitali. Jirani huyo aitwaye Tisha hakuwa na hiana, alikubali kukaa nao mpaka Adri atakaporudi. Lakini haikuwa hivyo, kwani huo ndio ulikuwa mwanzo wa kitu kikubwa sana. Baada ya Adri kufika hospitali, madaktari walimfanyia vipimo na hakukuwa na habari njema. Adri alikuwa na kansa ya utumbo, hivyo wakamweleza kuwa hatotakiwa kuondoka hospitalini, inambidi akae kwa siku kadhaa akipatiwa matibabu. Hakuwa na namna, akamwomba Tisha jirani yake aendelee kukaa na watoto wake huku yeye akipata matibabu. Alidhani atakaa siku kadhaa, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya kadri siku zilivyozidi kwenda. Hakuweza kutoka hospitali tena, kwani alihitaji uangalizi wa karibu sana. Lakini kila mara watoto wake walikuwa wakipelekwa kwenda kumwona. Tisha alikuwa kama ndugu sasa, aliwalea watoto wa Adri kama wake, na kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa na familia ya watoto wanne, hivyo watoto hao walianza kuishi kama ndugu na walizoeana sana. Hivyo haikuwa kazi kwa Tisha kukaa nao. Siku moja Tisha alipokwenda kumwangalia Adri kama ilivyo kawaida yake, alikutana na maneno ambayo hatakuja kuyasahau hata kidogo. Adri alikuwa na ujumbe kutoka kwa madaktari. Alielezwa kuwa kansa aliyonayo haiwezi kupona, hivyo siku zake za kuishi zinahesabika. Kwa kuwa hakuwa na ndugu wengine, alimweleza Tisha kuwa angependa kama Tisha angekubali kuwa mzazi wa kisheria watoto hao, kwani yeye hatoweza tena kuwa nao wala hana ndugu mwingine anayeweza kumwachia watoto wake, kwani yeye hatoweza tena kuwalea, kwani safari yake ya maisha imefika ukingoni. Huku akitoka machozi, Tisha alikubali moyoni mwake, kwani hata yeye amelelewa katika kituo cha watoto yatima. Lakini kwa kuwa anaishi na mumewe, aliomba kwanza akaongee na mumewe kuhusu hilo, hivyo akaagana, huku kesho yake akitegemea kurudi na jibu hospitali.
Ilipofika jioni, Tisha alikaa na mumewe na kumweleza kuhusu ombi la Adri. Mumewe alihuzunika sana kujua kile kinachoendelea katika maisha ya Adri. Akamweleza mkewe na kumwambia kuwa ikiwa niko hai na nina nguvu za kufanya kazi, watoto hawa lazima watakula na kuvaa kama walivyo wa kwangu. Mimi nimewapokea. Tisha alifurahi sana na kutamani kukucha haraka ili akampe jibu hilo Adri kule hospitali. Lakini wakati wamelala, walipokea simu kutoka hospitali ya kuwa Adri amefariki dunia. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana, hivyo wakafanya taratibu za mazishi na Adri akapumzishwa. Tisha na mumewe waliendelea kuwalea watoto watatu wa Adri kama ilivyo kwa watoto wao wa kuwazaa. Hakukuwa na utofauti. Watoto hao walikuwa wakipendana sana, walikuwa wakicheza kwa pamoja na wala hawakubaguana. Ilikuwa familia kubwa sana yenye upendo na amani, na kila mtu alimpenda mwenzie. Maisha yakaenda, na siku moja Tisha alisikia mlango ukigongwa, na alipokwenda kufungua alikutana na mwanamke alijitambulisha kuwa ni ripota kutoka kituo cha televisheni kilichopo katika mji wao, na amefika nyumbani kwa Tisha kwa sababu aliona kisa cha familia hiyo kuwapokea watoto wa jirani yao na kuwalea, hivyo wangependa kuirusha stori hiyo katika televisheni. Bila shida Tisha na mumeo wakakubali, lakini hawakujua kuwa huo ulikuwa mwanzo wa maisha yao kubadilika. Baada ya mahojiano kuruka katika kituo cha televisheni, wiki chache baadaye ripota huyo alikuja na kuambia kuwa kituo cha televisheni kimewapa ofa ya kukaa hotelini kwa wiki kadhaa ili wafurahi na kupumzika. Familia ya Tisha na mumeo walifurahi sana, hivyo wakaenda hotelini. Walipokuwa hotelini, kituo hicho cha televisheni kiliwaleta wasanifu wa kutengeneza nyumba. Wakaja katika nyumba ya Tisha na mumewe, wakaibadilisha kila kitu, wakabadilisha mpaka vitu vya ndani. Baada ya wiki kadhaa, familia ya Tisha waliambiwa warudi, lakini hawakuamini walichokiona. Nyumba yao ilikuwa nzuri sana. Haikuishia hapo, wakaambiwa watoke nje wakaone kinachowasubiri. Walipotoka, walikutana na gari mpya kubwa inayoweza kuwatosha familia nzima ambayo imetolewa kwao. Nadhani unahisi mambo yaliishia hapo. Hapana. Walipoingia ndani tena, wakapewa kuponi ya kuchukua mahitaji ya chakula wanayotaka katika moja ya supermarket iliyo karibu nayo, na si kwa siku moja, bali kwa mwaka mzima. Na zaidi, wakapewa cheki kwa ajili ya kuchukua fedha kwa ajili ya ada za watoto wote wa familia hiyo. Hawakuamini kinachoendelea. Kumbe nyuma ya pazia, baada ya kipindi chao kurushwa kwenye televisheni, watu walianza kupiga simu na kutaka kuchangia fedha kwa ajili ya familia hiyo kumudu gharama mbalimbali za maisha. Tisha na mumeo walishangazwa sana na upendo wa watu, kwani wao waliwapokea watoto hao kama sehemu ya wema wao, lakini watu wa nje wamewaonyesha wema zaidi ya ule waliofanya. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe kisha alama kengele, lakini pia nitumie ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaopatikana kwa jina la Justin Shedi. Na kutakia wakati mwema, tukutane tena kwenye video nyingine.